Moja kati ya stori ambazo zina trend sana ni pamoja na stori kutoka kwa Haji Manara pamoja na mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu kama Mo. Sasa kuna interview bwana, huyo mfanyabiashara Mohamed Dewji ambaye pia ni rais wa heshima wa klabu ya Simba amefanyiwa na kituo cha Global Publishers pamoja na mwandishi wao ambaye anaitwa Saleh Jembe, ndiye ambaye amefanya interview hivyo na ni maarufu sana kwenye upande wa michezo huyu jamaa. Sasa amepata nafasi ya kumhoji mfanyabiashara Mo Dewji na wamezungumza mambo mbalimbali. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yameibuka sana ama yametrend kwenye hiyo interview ni sehemu ambayo wamemzungumzia Haji Manara. Alimuuliza vipi kuhusiana na Haji Manara, Mo Dewji akasema hana noma, ameshamsamehe na kila kitu. Na jamaa ama mwandishi ule akakazia pia akasema alikutukana sana sana, vipi unamsamehe kwa sababu alikutukana sana na nini na nini. Hilo jambo limemuibua Manara na ameamua kuja kutoa ya moyoni. Kwa nini mwandishi huyo akazie sana kuonekana kama yeye ndiye mwenye makosa, Manara alimtusi Mo Dewji na vitu kama hivyo. Lakini pia Manara kilichomshangaza ni kwa nini Mo Dewji aipromote sana hiyo interview. Ina maana inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho anataka kukionesha, pengine kama Manara ni mbaya. Anyway, wacha mimi nikusomee kile ambacho amekiandika Manara, alafu mwisho wa siku wewe mwenyewe utasema unahisi ni nani ana makosa na nani hana makosa, sababu kazi yangu ni kukusogezea story tu. Jaji wa mwisho kuamua ni wewe mtazamaji. Sasa bwana Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameanza na posti ya kwanza, ameandika kama ifuatavyo. Naomba nisome kile alichokiandika. Huko nyuma nilipojiunga na Champions, hawa wafanya interview za kujitafutia riziki ya kula waliandika hilo ndio anguko la Haji, haikuwa kwa uwezo wa Allah. Nilipofungiwa waliandaa hadi pati kwamba nimekwisha, Mungu yule yule akakataa. Brandi iliyojengwa kisawasawa haifi kwa maneno ya Wagagikoko, ila kwa kudra ya Mungu tu. Bado nina endorsement za nguvu kuwazidi, bado natajika kila eneo, mmebakia uchawi na uchawi tu. Sasa wanahangaika na kunisingizia uongo mpya. Hivi mimi ni nani nimtukane mtu kisha mamlaka za nchi ziniache? Unamuuliza swali sosi eti huku nyuma Haji alikuwa anakutukana sana mitandaoni. Je, akikuomba radhi utamsamehe? Mohamed aone nimemtukana aniache? Mwandishi hopeless kabisa. Leading question lenye upumbavu wa juu. Nia hapo ni kuonyesha taswira mbaya dhidi yangu. Good luck, mimi sina ugomvi na Mohamed, tumetofautiana kikazi. Yesha. Please waandishi wenzangu, mnapokwenda kufanya mahojiano na watu, muulize maswali ya maana, sio kuuliza maswali ya kufurahisha tumbo ili kesho libeue. Tunazo changamoto nyingi za kupata majawabu. Haji mumwache tu, ni kitu kingine kabisa. Kutwa Haji Haji. Sijawahi kumtusi Mohamed, na kama alipo liweke hadharani hilo tusi. Labda kusema bilioni 20 hazijawekwa benki ndiyo tusi, na in fact simlaumu kabisa Mudi, amefosiwa ajibu vile kwa maslahi yao. Huyu ni tajiri, ningemtusi mida hii nipo na sabaya mahali. Naombeni niacheni, mimi ni mfungwa. Mnahangaikaje na mtu aliyefungiwa? Mimi kitambo kirefu nimetulia huku kwa wananchi wenzangu. Shida ya nini sasa? Mnapambana na kivuli changu mchana hadi usiku, mnaumia na matakwa ya ala. Kadri mnavyonijadili hiki kipindi nikiwa nje ya football, mnanisaidia kuniwekea brand yangu juu zaidi. Nzuri mno hii kwangu, msiache, ameandika Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tukitoka hapo pia kakaa kidogo tena kaja akaposti video hii ya klabu ya Simba ambayo ilikuwa uwanjani kama waliwasha moto hivi kipindi kile Afrika Kusini, alafu tena akaandika ujumbe huu hapa. Mr. Mohamed, kwa mila za kwetu na kwa utamaduni wa Kidaslama, mji niliozaliwa na kukulia, na kwa kuzingatia sheria na kanuni za mamlaka yetu ya kinchi, lakini kubwa zaidi kwa misingi ya imani yetu, inanipasa niseme sorry pale nilipokosea. But ni vema mkaja tena huku mitandaoni kuyanika hayo matusi niliyowahi kuwatusi ili niwaambie samahani. Otherwise ni uchale, kiki na kutaka kuchafua watu tu. Inawezekana vipi mwanadamu unayejinasibu ni tajiri namba 1 Afrika kuposti mara kadhaa tena mfululizo ukimsingizia muomba Mungu bila kuweka ushahidi? Why iwe leo? Kwa nini msinishtaki? Nilikutusi inbox au katika simu. Unaweza kuajili mawakili wa dunia nzima. Unaweza kutumia utajiri wako kunifunga milele gerezani. Why unakubali kusamehe mahali ulipoona umekosewa, tena hujawahi kuombwa msamaha? Hivi mimi na wewe kaka, nani anayestahili kumwomba msamaha mwenzie? Sitasahau nilipodhulumiwa kwa kuwekwa ndani kwa ajili yako. Bado ulipopatikana hata sorry ulishindwa kuniambia, huku ukijua sijui lolote kuhusu kutekwa kwako, ila always nilikupa Heshima kubwa kama kiongozi wangu, lakini uliwahi hadi kuja hadharani kuwakataza wachezaji wako wasiniposti na ukatambia utajiri wako kwamba wewe ndiyo unawalipa. She, mimi ni mtoto wa kimaskini lakini nimerizika na majaliwa yangu. Usinichafue ili upate utukufu. Wai hamnishtaki kama niliwatukana? Mnatengeneza sinema upya iliyoisha miaka kadhaa nyuma, kisha hamweki ushahidi. Serikali ya Tanzania hii hii inayozingatia utu wa mtu iniache ni kutusi kisha nisichukuliwe hatua. Kaka yangu na kujua vizuri umetafuta attention ya kuzungumziwa tu, ila usinilazimishe niseme niliyosamehe. Please, please, tajiri wa kwanza Afrika. Nimefungiwa lakini bado kutwa ni Haji. Basi hata wewe bosi, kwani without Haji hakuna story. Trendi ni mimi tu. Waomba Mungu wenzangu, naweza kuelewa ni njaa tu, ila sijawahi kufikiria hata wewe she usiku wote unaposti kuhusu mimi tu, halafu wai hutagi jina hili kubwa. Okay, my former boss, tambua kitu kimoja tu, I have nothing to lose. Nikiamua na mimi niseme chonde chonde chief, principal yetu kuu huku Uswazi, kuzaliwa na kufa ni ahadi ya Maulana. Ameandika hivyo Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. So ni sakata refu kweli kweli ambalo limemuibua tena bwana Manara na ametoa ya moyoni kweli. Wanasema ngoma bado mbichi kweli kweli. Mambo ni mazito. Mashabiki wamekuja pale wamefunguka mengi kweli kweli kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kati ya Haji Manara pamoja na Mohamed Dewji. So yote haya yametokana na interview ambayo Haji Manara ameiona imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akihojiwa Mohamed Dewji, mfanyabiashara huyu tajiri kabisa hapa Tanzania, akiwa ni namba moja na mtangazaji wa kituo cha Global Online TV ambaye anafahamika kama Bwana Salehe Jembe. So ni interview ambayo imemkera Bwana Haji Manara na amesema ya moyoni kama ambavyo nimekuwekea hapa mkeka wake mrefu kweli kweli ambao ameutoa moyoni akilalamika jambo hilo ambalo anaona hajatendewa haki kabisa, kuzungumziwa sana, na kwamba Mo ameshamsamehe, ambapo anasema alimtusi kwa mjibu wa swali ambalo aliulizwa na huyo mwanahabari akisema kwamba Bwana Haji alikutukana sana, inakuwaje sasa bwana umemsamehe na nini? Mo Dewji mwenyewe akasema mimi nimeshamsamehe na nini, mambo yakawa yamekwisha hivyo. So ni story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, nasi Msasa Online tukasema ili usipitwe basi tukusogezee nini kitaendelea. Tafadhali subscribe hapo, kaa na sisi kwa sababu kazi yetu ni kupita kila kona, kunusa na kukupa kila kinachoendelea kunako industry hii ya habari. Mambo ni mengi, muda ni mchache, usikae mbali na Msasa Online. Huwa tunasema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.